Kwanza inatupa nguvu na kutupa hamasa zaidi, maana tungelipata matokeo mabaya leo, nadhani hata tungekuwa hatuna ile motivation ya mechi ijayo ambayo ni ya Europe.
Kwa majina naitwa Abduli Harun. Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Kwa mchezo wa leo jinsi nilivyouangalia, kiukweli kwamba nimeridhishwa na performance ya timu yangu.
Lakini kwa leo alhamdulillah tumefanya vizuri, nadhani itatupa nguvu kuwa na ile nguvu na kuja kwa wingi uwanjani na kusupport, kwa sababu najua leo wamefurahi, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na Jumamosi ijayo tutawafurahisha.
Imecheza vizuri. Mimi nilikuwa natarajia labda timu ingekuwa na uchovu kutokana na mechi ya kimataifa tumetoka kucheza, lakini nimeona kwamba imecheza vizuri. Imeniridhisha kama unavyoona.
Nini ambacho mmewawini, ugumu au urahisi umekuwa wapi kipindi cha kwanza mnapata goli tatu, lakini kipindi cha pili mmemaliza bila kufunga?
Sasa hivi Simba tunaongoza, tuna magoli mengi sana japokuwa tuko nyuma kwa pointi. Lakini inshallah naamini bado tuna nafasi ya kupigania ubingwa.
Sisi cha muhimu kwanza tuliingia na kama mwalimu alivyotuambia tuende na high pressure, na tulifanya pressure ili tutafute goli haraka iwezekanavyo kwa dakika 15 ili mchezo uwe mrahisi.
Bado mechi zipo na tunaamini kwamba lolote linaweza likatokea. Sawa, kama wenzetu watadrop, watapoteza hata mchezo mmoja. Japokuwa kweli wenzetu nao wana timu imara.
Na alhamdulillah tulivyotamani vile Mwenyezi Mungu ajalia tukapata goli hizo dakika 15 za mwanzo, na tukasema hapa sio kama inatosha, lakini tulikuwa na ile nguvu kusema hapa tuna ushindi, tutulie sasa ili tutembeze mpira sasa.
Mimi nakiri hilo kama shabiki kwa sababu mpira ni mchezo unaochezwa hadharani. Lakini bado tuna nafasi ya kuendelea kupambana kwa sababu bado mechi zipo. Sawa. Kwa maana hiyo kama itatokea wao watapoteza mchezo, basi sisi naamini kwamba kwetu bado tutakuwa tunazidi kupata matumaini na sisi kwamba tunazidi kupigania ubingwa.
Na nadhani ndio tulivyofanya, tulipofunga tulianza kutembeza, japokuwa tulipata zingine hatujafunga, nilipiga kwenye mwamba, wengine tulikosa, lakini muhimu ilikuwa ni zile goli ili mechi iwe rahisi kwetu.
Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana na tunaamini hivyo kwamba tunaweza
Nikutakie kila la heri katika mechi zinazofuata, hasa zile za kimataifa.
Tunashukuru sana Sheikh.
Shukrani sana. Na huyo ni Saido Ntibazonkiza akizungumza kwa
bado tuna nafasi ya kuwa mabingwa. Sawa.
Kipindi cha kwanza kilikuwa cha kwao.
Na hata kuna rafiki yangu mmoja Mkongo nilikuwa naongea naye anakwambia Simba Sports Club ezalo kola likala moto lolango miso kasiko meka ko Simba te okozika.
Mwalimu ametupa maelekezo hivyo kwamba kipindi cha pili tukajitahidi tusiruhusu goli na tuweze kutafuta nafasi tuweze kurudisha magoli.
Yaani Simba Sports Club kama kala moto.
Ubaya kwamba hatukutengeneza nafasi na mechi imeisha tukapoteza.
Sawa, iliangalie tu kwa macho, ukilishika litakuunguza. Umeona? Kwa hiyo sasa maana yake kwa kitu kama hicho bado mimi na imani na timu yangu iko vizuri. Tuna migoli mingi sana kama Man City, tunatanguliza migoli afu baadaye tunakuja tunatafuta ubingwa.
Tunapoelekea ligi ndio inamalizika, hamna tena muda, maana mechi zilizobaki ni kufa ama kupona.
Sawa? Kwa hiyo tunatanguliza kwanza migoli mingi ya kutosha afu baadaye tunakuja tunachukua ubingwa.
Mnaziangaliaje Mtibwa kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri, msirudie kosa iliyojitokeza msimu uliopita?
Bado mimi naamini kwamba tuna nafasi hiyo na ubingwa tunaweza tukauchukua.
Mimi niseme hii mechi ishaisha, ni funzo kwetu.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.